Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiliza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. We pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.
Umekuwa mtu wa karibu sana Konde Gang. Ukuaji wa Ibraah jinsi unavyoona unalizisha, anaenda kwa spidi ndefu, spidi fupi kama kobe ama spidi kama chita fulani hivi kwenye mbuga.
Mimi naona kiukweli anaenda spidi nzuri, spidi ambayo kikawaida tu ukiangalia ni kali. Kwa hiyo ni jambo la kumuombea na kaze buti aendelee kupambana, na imani atafika mbali sana kwa sababu ana kipaji.
Okay, kiuhalisia hapo watu wamejaa sana, wengi wa kutegemea ni kama uwanja hivi unaonekana kama hautoshi. Ukubwa huu ambao Ibraah wanamtwara ambao wamempatia, wewe kwako unapata picha gani mzee wangu?
Kiukweli mimi napata picha ya kwamba Ibraah sasa ni mkubwa. Kwa anatakiwa afunge kamba, kaze buti, aendelee na safari. Yeah.
Okay, wengi wamekuwa wakitafsiri kwamba pengine Ibraah ni kwa sababu Mtwara ni base fulani hivi, amekulia huku, kwa hiyo watu watakuwa na mapenzi sana zaidi na yeye. Unaweza kumuona katika ukubwa huu Ibraah ambao ameufanya, ambao wasanii wengine pia hawajaipata show na kujaza watu wengine. Ibraah nje ya Mtwara unamuona kwamba anaweza akapata watu wengi kama hao?
Mimi nadhani anastahili kupata hicho alichokipata. Kwani wangapi ambao wanakuwa mtu mkoa aliokulia anaenda kufanya kazi na bado afanye vizuri. Kwa mimi nadhani ana deserve kunani hichi ambacho kimetokea.
Yeah, Stan ni mmoja kati ya msanii wa Bongo Movie ambaye mara nyingi unaonekana kama una wasapoti sana wa Konde Gang, na mpaka mara nyingi unaonekana unasapoti Konde Gang na watu wanatilia mashaka labda Stan kuna kitu gani ndani ya Konde Gang ambacho watu wengine hawakijui. Ya sasa mashabiki zako tumeona mara nyingi kwenye event tofauti tofauti, lakini pia kwenye video, baadhi ya video za wasanii wa Konde Gang unaonekana kama hivi umekuja kwenye issue ya Ibraah, lakini pia vitu vingi vinaonekana ukaribu na Konde Gang. Kuna kitu gani ambacho wengine hatukifahamu?
Mimi Konde Gang ni kama familia yangu, ni washikaji zangu, ni watu wangu wa karibu ambao tunawasiliana mara kwa mara. Kwa hiyo wewe unajua jambo lolote ambalo ukiwa unawasiliana na mtu wako wa karibu mara kwa mara likitokea, unajua kabisa kama namkumbuka fulani. Kwa hiyo ni family hivyo.
Baada ya juzi kutokea moja kati ya issue ambayo imestua, tunasema imestua Tanzania, issue ya Harmonize baada ya kutoka Marekani, alionekana akiongea airport vitu ambavyo vinaonekana vilikuwa vinamuumiza sana. Lakini baada ya issue hiyo pale niliona clip ambayo ulikuwa umeipost kwenye Instagram, ikionekana kama kuvifanyia kamchezo fulani hivi vitu ambavyo alikuwa amezungumza. Wewe kwa upande wako ulikuwa unamaanisha nini kwa issue ile ambayo ilikuwa imetokea, lakini pia mpaka ukaamua kufanya kamchezo ambao kwa kanaonekana kama maneno mule mule ambayo aliyazungumza Konde Boy?
Mimi kwanza kitu ambacho naamini mpaka watu wanakupa kufanya kazi hii, kuna akili timamu unayo. Kwa rudi tena kaangalia ile clip, kuna jibu utalipata.
Watu waliona ile nipe mkono, ile nipe mkono tushikane. Watu wakasema Stan hapa alikuwa anamaanisha nini?
Ndio maana nasema rudi tena, ukiangalia vizuri utalipata jibu. Lakini sisi tunaburudisha tu.
Kugawa kwa mashabiki zako labda kukufuata DM kutokana na kuonekana kuna vitu kama hivi ambavyo wanakuwa wanaifanya?
Hapana, mimi watu ambao wana mapenzi na mimi kweli basi huwa wananikubali kwa chochote ambacho nakifanya. Na mimi nina imani sifanyagi kitu kibaya.
Wewe ni msanii mkubwa sana kwenye industry ya Bongo na sasa kwenye uigizaji. Unaonaje hizi bifu ambazo huwa zinatokea kwa wasanii tofauti tofauti sasa wa Bongo Movie lakini pia hata kwenye mziki?
Kama hawadhuriani na kuna faida wanaipata waendelee.
Mmoja Kati ya mtu wa kwenu mheshimiwa Babu Tale alisikika akisema kwamba mziki unaharibiwa na hawa machawa, na akawataja jina kabisa Mwijaku, Baba Levo na Juma Lokole. Wewe kwa upande wako unaizungumzaje? Mziki unaharibiwa kweli na watu wao ambao mkubwa Babu Tale aliwataja ama vipi? Unaizungumziaje hii?
Mimi naomba nifuatilie hilo alafu nirudi tena kuwajibu. Kwa sababu tangu amezungumza sikulifuatilia. Kwa hiyo naomba nilifuatilie ili niwe na majibu ya uhakika.
Stan, inamaanisha hujaiona ndugu yangu ile.
Mimi nimeona lakini sikufuatilia au hata nikuongope.
Lakini kwa upande wako unaionaje?
Ndio maana nataka nifuatilie ili nije na jibu la uhakika.
Kwa mpaka sasa hivi hujaiona mziki unaenda wapi?
Yaani bado sijajua alichokisema kwamba ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo naendelea kufuatilia. Nikipata jibu la uhakika nitarudi kukwambia.
Nimepitia Instagram leo na kwenye page tofauti tofauti watu wanazungumza ukaribu wa Stani na Angela, wana mashaka nao.
Karibu?
Wa Stan Bakora na Angela wana mashaka nao. Instagram nimepitia.
Hapana. Hapana, Angela, she's a sister, namheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana. Hamna chochote hivyo kibaya.
Umekuwa ni mtu ambaye sasa hivi watu wanatoa comment nyingi kwa vitu vyako ambavyo unaviwekaga Instagram. Moja kati ya issue ambayo pia ilistua watu wengi sana ni hivi juzi kati inaonekana kama umetoboa kitovu hivi. Watu wanataka kufahamu zaidi. Stan Bakora ile ilikuwa ni issue ambayo iko serious ama ilikuwa pia ni igizo, lakini ilitokea kwa nini mpaka Stan akafanya vile?
Ili mimi nilishalijibu, afu naomba nilijibu tena. Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kutoboa pua, sijawahi kutoboa masikio, sijawahi kuchora tattoo. Kifupi sijawahi kutoboa sehemu yangu ya mwili yoyote. Na sitokuja kuwahi mpaka naingia kaburini. Kabisa yani, kabisa sitokuja kuwahi. Ile clip ambayo watu waliona, kuna issue ambayo nilikuwa nafanya mimi ya tangazo, na jamaa ambaye alikuwa ananiambia muda mrefu, bwana nataka unitangazie biashara yangu hivi na hivi. Kwa hiyo ilikuwa imetokea mimi nimeenda sehemu kwa ajili ya kufanya hivi, nikamwambia tunaweza kufanya hivi na hivi, mimi nina wazo langu hivi na hivi, unaweza kuafford gharama za pesa ambazo nataka? Akaniambia naweza kuafford. Basi tukafanya hivi. Yeah.
Nimepitia comment wanasema kwamba Stan ni moja kati ya mtu ambaye anasupport vitu ambavyo havitakiwi, yani anasupport tuseme ni neno lenye ukakasi kidogo kutokana na clip ambazo unaziposti.
Yaani mimi sijawahi kusupport vitu ambavyo havitakiwi. Mimi kitu ambacho hakitakiwi nikijua hicho hakitakiwi siwezi kusupport. Kwa sababu ninaposupport nisitegemee kwamba leo naenda kuua familia ya mtu mwingine. Kuna kizazi changu kesho nacho huenda kikaamini kile ambacho nitakifanya, kwa sababu tayari nitakuwa nimekuwa baba. Kwa siwezi kuwaaminisha watu kitu ambacho hakitakiwi na jamii.
Watu walikuwa wamemzoea Stan Bakora akiigiza, sasa haweki jinsia tofauti na ambayo yuko nayo, lakini tumeona mwaka huu alikuja na staili nyingine ambayo pia iliwashangaza watu wengi kumuona Stan Bakora anaigiza kwa staili ya kitoto, lakini pia amevaa nguo za kike ndani yake. Tumeona mara unacheza kamba, mara unacheza kipande, watu wanashangaa hii ni njia gani ambayo Stan Bakora amekuja nayo mwaka huu.
Kwanza kitu ambacho hakijui watu, mimi sijawahi kutamani kabisa kuigiza kama mwanamke. Hata zile klipu ambazo unaona kulikuwa na shida sana mpaka mimi kufika kuvaa ule uhusika. Lakini ni hivi, mimi ukiangalia zile klipu mara nyingi huwa naimba nyimbo za zamani kama Silede wote si, lakini zile nyimbo zilikuwa ukiimba ni lazima unakuta mtu amevaa nguo ya ndani mpya, kwa lazima ajifunue ili watu wafanye nini? Wamuone. Kwa nikiwa na pensi siwezi kufanya ile uhusika wenyewe kabisa. Siwezi kuufikisha kama ulivyo mbele za watu. Ndio maana watu hawanioni mimi kufanya vile mara kwa mara. Kwa sababu mimi sio mtu ambaye napendezwa sana na kushuti kama mwanamke. Yeah.
Haijawahi kuletea madhara yoyote labda kwenye familia?
Hapana, mi waga kwanza vitu vangu kabla sijafanya mara nyingi huwa namshirikishaga bibi, japo kwa hili sijashirikisha familia, lakini huwa wenyewe wanaamini nipo kwenye utafutaji kwa sababu wananijua kuliko hata watu wanavyonijua.
Mzungu wetu vipi bwana? Moja kati ya issue ambayo pia watu wanazungumzia sana bwana, Stan mzungu.
Hilo tuliache.
Kidogo watu wataka kufahamu kwa sababu tumeona sasa hivi wasanii wa bongo wengi sasa hivi wanavuta wazungu, hawataki wabongo wenzao.
Kaza.
Tumeona hata Harmonize anaye, lakini yupo.
Hilo tuliache. Hilo tuliache. Amna. Mshikaji tu.
Tunakuwa naye. Tumeona picha fulani karibuni zinatambaa.
Mshikaji tu. Mshikaji wangu. Mshikaji wangu.
Lakini mshikaji wetu.
Mshikaji wangu yani. Mshikaji wangu sana, rafiki yangu.
Sasa ni mtufungie ndugu yangu.
Kweli rafiki yangu sana yule.
Lakini sio vile tunakuwa naye.
Hapana, hapana. Sina mahusiano naye yoyote.
Ni wapi hivi yule?
Next time nitamleta umuoji.
Lakini anakaa
Tuone kama unaweza kuongea Kiingereza. Yuko Bongo sasa hivi.
yuko Bongo.
Lakini sio Mtanzania.
Ni wapi yule?
Tutaongea ndugu yangu.
Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alipokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa?
Safari yako hiyo ambayo hujajaza mchiriku, Umeenda kupiga piga mchiriku umerudi. Nani atakusikiza nyimbo zako?
Huoni kama ishakuwa tatizo hilo? Ishakuwa tatizo. Washabiki wao watakiwa watulie.
Sasa washauri wake ndio wale wakina H Baba. Hatunikwambia tu kweli kweli kabisa, mshauri H Baba. Anakushauri nini H Baba?
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Nani anamfikia Diamond Platnumz? Nani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanaosupport WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza.
Amepoa, kuna kitu kilimkuta, lilimkuta jambo.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Lakini Mungu huyo huyo anamuinua mtu mwingine pembeni, anakuja kulipa wema.